Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislam, yaqulu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi, Imamu Ali bin Abi Talib anatuambia ya kwamba la yaghurrannaka sihhatu jismika wa salamatu amsika fa inna muddatal umri qalila wa salamatu jismi mustahila. La ilaha illa Allah. Ali bin Abi Talib anatuzindua na anatueleza ya kwamba la yaghurrannaka sihhatu jismika, isikudanganye hii siha ya mwili wako uliokuwa nayo. Ali bin Abi Talib, huu uzima wa mwili wako uliokuwa nao usikupotoshe na usikudanganye ukajiona wewe utaishi ni mzima hapa duniani milele daima. La yaghurrannaka sihhatu jismika, usikudanganye uzima wako huu, nguvu zako hizi zisikudanganye ewe mwanadamu. Wasalamatu amsika, na ule uzima wako wa jana pia ndugu Muislamu usikudanganye. La ilaha illallah. Usalama wako wa jana, jana umeishi vizuri mpaka umefika usiku, umelala, umeamka siku nyingine. Kwa hiyo usikudanganye kwamba leo hii utaishi kama ulivyoishi jana. Usidanganyike ewe mwanadamu. Anatuzindua Imamu Ali bin Abi Talib, anakusudia ya kwamba usiishi katika hii dunia ukidhania hautokumbwa na matatizo. Lazima yatakukumba, na ukikumbwa na matatizo usistaajabike na usitishike, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu amekupenda ndio maana akakupa matatizo, na hiyo mitihani ukiivuka ndio unapata maendeleo ya maisha yako. Kwa hivyo ndugu Waislamu, usalama wako wa jana, usalama wako wa jana ulioishi, usalama wako wa jana uliopita jana ukajiona mzima, anakwambia vile vile usikudanganye. Fa inna muddatal umri qalila. La ilaha illa Allah ya amiral mu'minin. Amirul Mu'minin anasema hakika ya muda wa kuishi wa umri wetu katika hii duniani ni qalila, ni mdogo sana ndugu Waislamu. Bila hakika qalila, kwa ukweli ni mdogo umri wa mwanadamu katika hii dunia. Sasa hivi angalia, piga mahesabu, umeanza masomo yako ya secular, umesoma miaka mingapi mpaka umemaliza chuo? Piga hesabu. Baada ya kumaliza chuo haujapata mke hapo, eh? Haya, umepata mke, umeoa. Piga hesabu mpaka kuja kupata watoto, kujifaharisha na wewe una mtoto, mpaka umejali, umepata nyumba, umekuwa na mali zako. Piga hesabu ni miaka mingapi. Baada ya hapo kuishi na mkeo sasa kwa raha ndani ya nyumba yako mpya ni miaka mingapi? Piga hesabu. Umri wa mwanadamu, billahi alaikum ayuhal muslimun, enyi Waislamu, mwanadamu umri wake wa kuishi hapa duniani sasa hivi miaka mingapi? 80, 90. Sasa hivi hakuna cha mia, ndugu Waislamu, hakuna cha mia, hakuna kuishi miaka 100 sasa hivi, kushaisha. 80, 70 umeshaondoka. Umesoma miaka mingapi? Umeoa ukaishi na mkeo miaka mingapi? Umetafuta mali miaka mingapi? Haya, niambie, umemwabudu Mungu miaka mingapi? Umetenga wakati wa kukaa na Allah na muumba wako miaka mingapi? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndugu Waislamu, Imamu Ali bin Abi Talib, ndio maana nimetumia hili neno kwamba anatuzindua, fa inna muddatal umri qalila wa salama aljismi mustahila. La ilaha illallah. Na usalama wa miili yetu au usalama wa mwili ni mdogo kwa mwanadamu. Unalala asubuhi, unaamka tayari ni kipofu wa uoni. Unatembea unajikwaa, tayari umejikwaa, umefanya kadonda kadogo tu, mpaka asubuhi unaamka mguu umevimba. Unaenda hospitali mguu unapimwa, unaambiwa unataka ukatwe, tayari ushakuwa kiwete.
Umefanya kazi kidogo, umefanya hivi, umeangukia mkono, mkono umevunjika. Umefanya hivi, sijui umelala, umeamka tayari amekujia maradhi, hujue hayo maradhi yametokea wapi. Umeenda umepima, umeenda kufanya checking hospitali kule, umeangalia mwili wako, unajikuta una kisukari, unajikuta tayari ini sijui limefanya nini huko, tayari moyo wako uko hivi, tayari pressure yako ipo juu, tayari maradhi kibao. Ndugu Waislamu, limadha la nashkuru Allah bihadhihi neema allati wajadnaha, hadhihi neema min Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi neema? Neematu salama, neema ya usalama wa mwili, neema ya kuwa wazima. Kwa nini hatumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Ali bin Abi Talib anatuambia wasalamatul jismi mustahili, ni mustahili Sheikh, wakati wowote unaweza ukapatwa na maradhi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuwe na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uzima ambao ametupa. Kwa sababu gani? Wengine wapo hospitali pale Muhimbili, mguu umewekwa juu, kiuno kimefungwa kamba, haendi hivi wala haendi hivi, anaumwa, haoni nje pako vipi. Leo hii wewe unatembea barabarani, unafanya maasi, unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado ni mzima. Mwenzio analalama hospitali ya Muhimbili. Ndugu Waislamu, kuwa na tabia ya kwenda kutembea hospitalini, kuwa na tabia ya kwenda kutembea mahospitalini, kwenda kuangalia wagonjwa wanavyolalama, alafu ufikirie, kwa sababu kule utapata ibra. Utafikiria mwenzangu amekaa hapa, kesho na kesho kutwa na mimi ninakuja hapa hapa. Kwa hivyo utazinduka kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atugaie uzima wa miili yetu na uzima wa afya zetu, na kama kuna watu wana maradhi ambayo hayaondoki, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka la darasa hili na kwa baraka za utukufu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala waondolee maradhi yao viumbe wako wote katika hii dunia. Walhamdulillahi rabbil alamin.